Zakaria anashirikiana na Elizabeth Mramba. Na tuanze taarifa hii ya habari kutoka jijini Dar es Salaam ambapo majadiliano kati ya kamati maalum iliyoundwa na Rais Dr. John Magufuli na wawakilishi kutoka kampuni ya Barrick Gold Corporation kufanya majadiliano kuhusu biashara ya madini kutoka katika migodi inayomilikiwa na kampuni hiyo yameanza leo jijini Dar es Salaam.
Taarifa ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu imesema kuwa kamati maalum ya Tanzania inaongozwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi, huku kamati ya kutoka Barrick Gold Corporation ikiongozwa na afisa mwendeshaji mkuu wa kampuni hiyo Richard Williams. Tupate taarifa hiyo.
Akizungumza kabla ya kuanza kwa majadiliano hayo, Profesa Kabudi amesema kamati yake imejipanga vizuri kujadiliana na Barrick Gold Corporation juu ya madai ya Tanzania katika biashara ya madini ya kampuni hiyo hapa nchini na itahakikisha inasimamia maslahi ya Tanzania ipasavyo.
Mali asili zote ni mali za nchi hii. Sasa imeanza kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba mali asili hizi yakiwepo madini na dhahabu zinatumiwa kwa namna ambayo yanawafaidia Watanzania na hasa Watanzania wa kawaida, kuzingatia kwamba madini tofauti na mazao yakichimbwa yamekwisha. Ni wakati na sisi Watanzania sasa tujadiliane na hawa ambao ni wawekezaji kuhakikisha kwamba madai yetu hasa ya kodi, jambo ambalo ni muhimu sana, lakini na mambo mengine yanazingatiwa na kwa faida ya Watanzania wote.
Kwa upande wake, Richard Williams ameshukuru kuwepo kwa majadiliano hayo na amesema kampuni ya Barrick Gold Corporation imepokea madai ya Tanzania kwa mtazamo chanya na ipo tayari kujadiliana na kufikia makubaliano yenye maslahi kwa pande zote mbili.
We brought together both a team and a series of proposals to discuss with Tanzanian government and its people what we believe is a very exciting way for the company Acacia here in Tanzania.
Kama timu ya Barrick tumeleta wazo letu tujadili na Tanzania kile tunachoamini ni mwelekeo mzuri wa kampuni yetu ya Acacia. Na kama nakumbuka, mwenyekiti wetu alikuja na kufanya mazungumzo na rais juu ya jinsi ya pande zote zitakavyonufaika, yaani watu wa Tanzania, serikali na wabia ambao ni Acacia.
Our last chairman, as you know, who met you with His Excellency your President when he was here last, talked about, as your President said, a win-win situation for both the Tanzanian people, its government, and the shareholders of Acacia. So we're very much looking forward to discussing this.
Nam ni taarifa hiyo ya mwandishi wetu Oscar Urasa. Na mtuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo Waziri Mkuu Kassim